Niliwaambia kuwa Edwin Sifuna ni mouthpiece ya Raila Odinga. Na niliwaambia mapema, nikawaambia kuwa Sifuna ni kijana ya Raila. When Sifuna speaks, that is Raila Odinga speaking. Umeona leo Kakamega venye Raila Odinga ameprotect Edwin Sifuna. Unajua nyinyi watu wa Kenya Kwanza, ninawaambianga vitu na mwelewi. Niliwaambia kuwa Raila Odinga atakuja kuacha kwa mataa. Nikawaambia juzi Raila Odinga ameingia NTV kuongea. Baada ya siku 2 Citizen TV ikaita Edwin Sifuna. Wakati Edwin Sifuna ameingia pale, ameingia kama katibu mkuu wa chama, Secretary General of ODM. Haiwezekani Sifuna kuja kuongea kwa runinga ya Citizen TV kama hajamconsult baba, kama hajaconsult Raila Odinga. Aende kuongelelea nini? Aende kuzungumza nini kuhusu broad based government? Aende kuongea nini about the future of ODM? Aende kuongea nini kuhusu msimamo wa William Ruto as an individual? That is how even he brought in Fred Matiang'i. That is the reading yenye iko kwa Raila Amolo Odinga over William Ruto ama Kenya Kwanza government. Leo mumeona pale Kakamega venye Raila Odinga amedefend Edwin Sifuna. Leo mumeona pale venye Edwin Sifuna anaongea with a lot of courage. Courage. In fact tone yake, the courage, alikuwa anajua ni nini anaongea mbele ya Raila. Sasa watu wenye walikuwa wanamkosoa Edwin Sifuna walijikuta wakashindwa kuelewa kwani bado Edwin Sifuna anaongea this is strong in front of Raila Odinga, kumbe sisi ndio tunapayuka tu. Na niliwaambia mapema kuwa hii ni game imepangwa ikaisha. Mnajua kwa nini nacheka? Oscar Sudi ameanza kulalamika, ni kama Raila anatucheza, ni kama Raila anatucheza. Angalia hapo chini, angalia hapo chini, hiyo article nimeattach hapo ya Oscar Sudi, soma uelewe venye Oscar Sudi analalamika. Anasema ni kama they thought Raila Odinga ange condemn ama warn Edwin Sifuna. Ile clip ingine niliwatolea hapa, niliwaambia William Ruto akiwa pale kwa matanga ya bodyguard ya Raila Odinga wakati alikufa, wakati Ruto alisema kuwa yeye is one of the founders of ODM, they might take a disciplinary action against Edwin Sifuna. Nikawa Raila alikuwa ameketi pale. William Ruto spoke that ndiambie Raila Odinga deal with Sifuna now that you are in the broad-based government. Raila Odinga appeared protecting Sifuna. Today kwa runinga ya Citizen TV, Sifuna ametangaza if it means we'll go and support Fred Matiang'i hata kama ako na hizo shortcomings, so be it, bora William Ruto aende nyumbani. Nawaambia hiyo ndio maneno ya Raila Amolo Odinga. Mnanielewa nyinyi? Na ninawaambia sitakuja kurudia hii maneno. Sasa venye Raila anapanganga hii siasa, ulipata watu wengine wa ODM walianza kumtukana Sifuna wakimwambia resign. Kama kijana ingine hapa hata ielewi siasa, mahali anatoka, mahali anaelekea, huyu kijana anaitwa Gaucho. Nimeona akitukana, akidismiss Sifuna, akimwambia this and that. Sasa Gaucho ongea wakati Sifuna amekuwa na baba ama na Raila pale Western Kenya. Umesoma nini? Umeelewa nini? Ndio nawaambia nyinyi watoto wadogo saa zingine mnakosa kuelewa politics. You need to grow up kidogo, ama you take your breath, you relax, msubiri muone venye siasa upangwa. Raila unajua, nimewaambia ni seasoned politician kidogo, anatumia wachache wana criticize Sifuna to fool people like Sudi, Cherargei, Mandago na wengine na William Ruto. Pande hii anakuja naambia Sifuna, kanyaga, kanyaga Sifuna, you are the secretary general, kanyaga Kasongo, kanyaga Kenya Kwanza. Leo tena na alafu Sifuna anaongea na nguvu akiwa na blessings za Raila Odinga pale Kakamega.
Most sensitive ni Sifuna, Secretary General wa ODM, alisema hata kama ni Matiang'i tutamuunga mkono, bora William Ruto aende nyumbani. Period. I rest my case.